George Bantu wengi wanamfahamu, mtangazaji Jahazi. Ni mshikaji wangu. Huwa tunakutana baada ya shughuli zetu jioni, tunakuwa tunakaa na kuongea. Kwa kipindi kirefu ambacho tumekuwa tukikutana, mara nyingi tumekuwa tukitaniana hilo swali hapo. Bana, tunaitana Dingi, bana Dingi wewe ni nani? Hivi mimi ni nani? Kwa hiyo ni kitu ambacho tulikuwa tunakichukulia katika lugha ya rahisi. Lakini siku moja tulivyoanza kupay attention kwenye hilo swali la mimi ni nani, tukagundua kwamba sio swali rahisi. Tukagundua kwamba ni moja kati ya maswali magumu. Sisi wenyewe ikawa ni swali gumu kwa sababu lina majibu mengi. Binadamu ni mtu complex. Hata ukitaka kujiuliza kwa nini binadamu yuko hapa, kwa nini anaishi, kwa nini atakufa, dhumuni la maisha ni nini, ni maswali mengi ambayo ni magumu. Kwa hiyo sisi katika kijiwe chetu kile tukasema kwamba ukiwa una tabia kujiuliza wewe ni nani, tulibainisha maeneo makubwa matatu. Tukasema kwamba hili swali ukiwa unachokoza fikira zako kuzunguka hilo swali, utagundua mambo makubwa matatu. Utagundua wewe ni nani kwa wasifu wa nje, lakini pia wewe ni nani kwa wasifu wako wa ndani, lakini pia wewe ni nani kulingana na safari yako ya maisha, umetoka wapi na uko wapi. Lakini kwa nini ujiulize hilo swali? Kwa sababu ndio kitu cha msingi kwamba ukishajiuliza then what? Kwa hiyo katika kutafakari tukaamini kwamba tunajiuliza hili swali ili kuweza kudili na maisha. Katika maisha ambayo tumetafsiri kama mlima, tuwe na vijana ambao wanaweza kuwa na option nyingi. Tuwe na vijana ambao wakikutana na mlima kuna ambao watapanda. Tuwe na vijana ambao wakikutana na mlima kuna ambao watachimba madini kwenye mlima. Tuwe na ambao wakikutana na mlima wanaweza wakakata kuni. Tuwe na ambao kwa nao mlima mimi siwezi kukata kuni, siwezi kupanda, lakini naweza kusema okay, naweza nikafanya utalii, nikatafuta watu waje kupanda mlima. Lakini cha msingi ni kwamba ule mlima usiwe kikwazo. Yaani katika ule mlima watu wanaweza kupata alternative mbalimbali. Kwa hiyo mimi natoa tu tafakari yangu na kila mtu na yeye atatafakari kivyake. Kwa hiyo katika swala la mimi ni nani, wasifu wa nje ni rahisi kuona, kusema okay, mimi ni Nikki, mwanamuziki, mwanalisa, mtangazaji. Lakini wasifu wa ndani ni mgumu kuona. Ni mgumu sana. Sana sana sana. Inaweza kukuchukua miaka 20 kugundua kwamba wewe una kipaji cha kutangaza. Lakini kuyafikia hayo kama ataanza kujiuliza yeye ni nani. Kwa lengo la hii kampeni kama nilivyosema, hili swali ni pana. Linaweza kuwa la maana nyingi kwa watu wengi. Lakini sisi tunaamini kwamba uwezo wa kudili na changamoto katika maisha kwa kiasi kikubwa uko ndani ya mtu. Minyororo ya kujifunga kutokwenda mbele kwa kiasi kikubwa iko ndani ya mtu. Kwa hiyo kujiuliza mimi ni nani sio tu kwamba utapata ushindi, lakini utagundua mapungufu, utagundua unahitaji kitu gani, na utagundua unahitaji kuongeza nini. Kwa hiyo hii kampeni haina majibu. Hii ni kampeni ya kuchokoza tu tafakuri. Mimi nimejaribu kueleza kwa tafakari yangu mimi ya mimi ni nani. Lakini kama nilivyosema, lengo ni huo mlima wa maisha na vijana ambao wanaweza kuwa na alternative. Hatutaki kuwa na vijana ambao wanakata miti wakati wa kiangazi, au vijana ambao wanamwaga chakula wakati wa njaa. Tunataka kuwa na vijana ambao wanaweza kufikiri na kuamua vizuri. Kwa hili tumeona kwamba sisi hili ni swali kuu, tukilitumia kulifikiri na kulifikiri na kulifikiri, majibu ni mengi. Lakini lengo la kusema mimi ni nani ni kwamba tumetafsiri maisha kama mlima ambao ni mkubwa. Ukiangalia kwa jicho la haraka unaweza ukakata tamaa, lakini ukitulia kama nilivyosema utaweza kuona hizo alternative. Unaweza ukachimba madini kwenye mlima, unaweza ukaona msitu kalina asali, mwingine anaweza akapanda, mwingine anaweza akatoa mbao, mwingine anaweza akafanya utalii pale. Kwa hiyo ndio msingi wa hilo swali la mimi ni nani. Kwa hiyo hii ni maana ya Nikki, wewe unaweza kuwa na maana yako, Lakini cha msingi ni kujitafakari na kujitafakari kwamba mimi ni nani, ili ule mlima usiwe mlima, uwe ni changamoto ambao kuna alternative au kuna vitu vingi vya kufanya kuzunguka huo mlima.